Yes. Hujawahi kufanya ngoma na Majani, right?
No, ya kwangu mimi no.
Hujawahi. Yeah. Uliwahi kupita katika ile ngoma ya Jonita.
Jonita na pia BBM ya Mangwea.
Yeah, uliwahi kupita pale.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto ya kila msanii by then kufanya ngoma na producer Majani.
Yeah. Exactly.
Na by then ilikuwa kina Majani, kina Master J ndo wanaonekana maproducer, yani like usipofanya nao ngoma kuna kitu fulani hivi bado hujafikia ile level ya kisanii.
Ndio.
Kwa nini ambapo like hukuwahi kutamani kufanya na producer kama P Majani?
Nimetamani, sio kwamba sikutamani. Nilitamani, lakini kama ninavyokuambia wakati natoka tulikuwa under label fulani hivi, unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo mnakuwa mko chini ya label fulani ambayo ni G Record. Kwa hiyo sasa G Record unakuta wanatupa pale studio time. Yaani unaweza ukatoka home umeshiba tu, unaenda unakuta hamna mtu wa kurekodi, unarekodi. Kwa hiyo sasa kumfikiria Majani inakuwa kidogo ni shughuli nyingine.
Oh yeah.
Alafu zamani, unajua muziki wa zamani unakuta wasanii wa G Record wako G Record, kuna wasanii wa Bongo Record, yaani watu wamejijengea hiyo.
Bongo Records, MJ, MJ, Soundcrafters, Soundcrafters.
Kabisa. Kwa hiyo nilitamani kufanya naye kazi lakini sikubahatika.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, sikubahatika.
All right, right about now unabonyeza ngoma gani tena ingine kwenye the playlist na kwa nini?
Kwa sasa hivi baada ya kutoka hapa Bongo tukimbilie Ulaya. Tukimbilie sasa pale ambapo sasa Blue yuko nyumbani, hajaingia kwenye rap music ile yenyewe, anaangalia wasanii wa Marekani wana rap na kuona da bana, mimi naweza nika rap kama hivi, unajua.
Yeah.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Loon, alifanya vizuri sana kwenye hii nyimbo ya P Diddy, I Need a Girl.
Loon. Yeah. I Need a Girl Part 1. Hii ni ile original version ya P Diddy, Loon pamoja na Usher Raymond. Kaibonyeza Blue BAYSER kwenye show la Kibabe the playlist. Hold it down mpaka 8 mchana. Like unafanya movie kweli? Huyu ni Daudi Siwale wa Life Unit. Unafanya movie?
Yeah.
Alright, anataka I think kufahamu kuhusiana na hiyo. So tell us about that.
Nafanya movie, nishawahi kufanya movie inaitwa Pretty Teacher.
Yeah.
Yeah, nishafanya movie nyingine inaitwa Houseboy.
Yeah.
Na pia sasa hivi nafanya movie yangu nyingine
Oh yeah. Hii inakuwa ni ya tatu.
ya tatu ya.
Yeah. So umeshamsoma, yeah? Blue.
Yes.
Hili ni swali fulani hivi la kichokozi. Uliwahi kufuta ile post ambayo ilikuwa umeandika like kuna watu wanatumia jina la Simba nini, jina ambalo wewe umelitumia nini nini.
Yeah.
Watu wengi wakachukua mawazo yao na kuona kwamba wewe ile post imemlenga Diamond moja kwa moja and it's like wewe na Diamond mna beef. Is that true?
I see. Unajua Diamond ni msanii ambaye mimi namuita kama mdogo wangu kwa sababu mimi ni mdogo wangu, nimempita hata mwaka mmoja.
Oh yeah? So Diamond mdogo wako? Oh yeah?
Unajua, umeelewa?
Oh yeah? Yeah.
Nikazaliwa 89, mimi nimezaliwa 88.
Yeah.
Alafu kwenye game pia nimemzidi.
Wewe ulianza kabla yake.
Nimeanza kuwa maarufu kabla yake. Pia ni mtu ambaye nimemshika mkono kwa kiasi kimoja kumpeleka kwenye mziki, na yeye anajua hicho kitu.
Yeah. So tell us about that before hujajibu swali langu.
Mimi wakati najua na Diamond kabla nyimbo yake haijatoka, nishawahi kufanya naye kazi kabla hajatoka. Kwa hiyo nikaanza kujuana naye hapo kule mtaani Kariakoo, gerezani kule kwao Jangwani pale, tukajuana, ukawa kama friend nini. Baadaye sasa yule promoter ambaye ndo amemtoa yule anaitwa Papa Misifa. Mimi ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi sana za show.
Yeah.
Kwa kabla hajamtoa Diamond akanifuata akaniambia, bwana msikilize huyu dogo. Nataka nimtoe. Nikamwambia mimi namjua huyu dogo. Unaonaje? Nikamwambia mzuri, mtoe. Kwa hiyo tukasikiliza ngoma yake ambayo ilikuwa akamwambie. Akasema basi nikishaifanya video nitakufuata utusaidie kuisambaza kwa sababu sisi hatujui chochote. Kwa hiyo wakaja yeye na Diamond, nikawa nawasindikiza kwenye kupeleka ile nyimbo kusambaza. Kwa hiyo ni kama ndugu yangu na hajawahi kunivunjia heshima kokote.
Yeah.
Ila kuhusiana sasa na hilo jina la Simba, sikumlenga yeye moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wengi walikuwa wanatumia hilo jina, lakini kwa sababu yeye fan base yake ni kubwa kwa sasa hivi, kwa hiyo hata ukisema jamani mimi kitu fulani, watu wanaona kama una beef naye, unajua upendi maendeleo yake.
Yeah. Yes.
Unajua sisi Waswahili tuko kwenye aina hiyo.
Yeah.
Lakini mimi jaribu kuexpress zile feelings zangu ambazo nimeziona. Ukifuatilia posti zangu za nyuma utaona nimeanza kuposti neno Simba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya kuona watu nao wakifuta, ndio ile nakwambia nakuwa I'm proud of it, nakuwa mfano wa kuigwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sijamdisi mtu, nimefurahia kuwa mfano wa kuigwa.
Oh yeah.
Kuona kitu ambacho nakibuni kwa akili yangu, watu wanakiiga. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu.
Oh yeah.
Sina beef na Diamond, na juzi tumekutana naye Mwanza kwenye show ya Neo alivyokuja, na mimi nilikuwa na perform.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tumeongea vizuri, tumesalimiana safi kabisa, yani hakuna beef aina yoyote.
Oh yeah.
Yeah.
Stori zingine zilienda mbali kwamba like ili jina watu kama kina Afande Sele waliwahi kulitumia, kina Dudubaya na wasanii wengine hawakuwahi kuongea chochote, na wao wakaonekana like wewe kuripuka vile, it's like pia na kama ili jina uliliiba kutoka kwao.
Yeah. Unajua sasa ukizungumzia Afande Sele, Afande Sele hajawahi kujiita eti mimi naitwa Simba. Ni vitu tofauti. Afande Sele alikuwa na nyimbo inaitwa Simba Dume. Sio kama unaelewa. Lakini hajawahi kusema eti mimi aka Simba, hajawahi wapi kasema. Umeelewa? Mimi sijawahi kumsikia. Ila yeye alishawahi kusema kwenye nyimbo yake inaitwa Simba sijui Dume sijui kafanya nini.
Ah, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini mimi nilipresent kwenye mitandao kwamba jamani mimi naitwa Simba aka Simba, baada ya kuanza kupata zile sauti zangu za kukwaruza zile kama kwenye mambo mengine baadaye nini, nikasema mimi kwa nini sio kama Simba ile nini, unajua ule mzuka, ndio nikaipata mimi Simba.
Kama AKA yako. Oh yeah.
Haijatoka kwa Afande Sele wala Afande nani, ile imetoka baada zile sauti zangu za kukwaruza, sio kama umenielewa?
Oh yeah, I like that. Hizo sauti za kukwaruza zilianzaje Blue? Ni kitu ambacho pia kimeleta utofauti mwingine wa Blue.
Yeah.
Sio Blue yule ambaye tulimzoea ata rap ataimba. This time ni Blue ambaye ana rap lakini pia anaongeza na sauti fulani hivi ya kukwaruza, yeah.
Yeah. Yeah. Sure. Ile ilikuja tu baada ya kuwa nasikiliza sana ngoma za reggae, kwa sababu napenda sana kusikiliza reggae, unajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikawa naipiga tu ile maskani madanso yale, watu wakaniambia bwana hichi kitu kifanye, na mtu ambaye aliniambia nifanye hiyo ni Nyandu Tozi Amidu, namshukuru sana.
Oh yeah.
Aliniambia bwana fanya hichi kitu, hichi ni kitu pia. Kaambia watoto na nimeingia kwenye ugumu sana huku bwana. No, fanye, wewe ni msanii unaweza kufanya chochote. Usishangae leo steering ya kekti adui. Kwa hiyo badilika badilika bwana. Kwa hiyo nikafanya na nashukuru watu wakaipenda.
Oh yeah.
Yeah.
Blue, tutakubaliana mimi na wewe. Najua umeoa.
Yeah.
You'll have excused me for this. Kwa sasa tunapiga mastori mwanangu. Yeah, boys and girls, ladies and gentlemen, I'm having Blue kwenye show la Kibabe The Playlist.
Okay. Yeah.
Time ya nyuma, ile couple ambayo ilikuwa inavutia sana by then ilikuwa ni couple ya Blue na Najma.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Do you think kuwepo kwake mbali masomoni kule Denmark ndo kulisababisha nyie mkatemana?
Yeah. Yes. Uingereza.
Yeye Uingereza kulisababisha kutemana?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah kabisa.
So wewe na Najma like mnapiga story zile nini?
Kabonge la mshikaji wangu wazee.
Okay, mko cool.
Cool kabisa.
Haumind Baraka Da Prince kuwa naye vile? Unajua most of the time tunaamini kwamba mtu ukiachana naye unapenda labda awe na mtu ambaye hata umfahamu hivi.
Yeah, okay.
Unanielewa? So wewe uko kwenye mziki, Baraka yuko kwenye mziki, Naj naye yupo kwenye mziki.
Yeah. Yeah.
It's like damn, then Baraka kama mdogo wako pia amekukuta.
Unajua mi haiwezi kuniuma kwa sababu mi ndo nilimwacha Naj.
Oh yeah?
Unajua angekuwa ameniacha yeye kwamba da kaniacha kaenda kuona Baraka. Unajua ingenitesa, unajua ile. Lakini mi ndo nilimwacha Naj na cha kwanza distance, cha pili na distance siwezi kusema ni sababu kubwa.
Kwa nini ulimwacha Naj? Yeah.
Kwa sababu ilifika kipindi unajua ilikuwa lazima nichague nani wa kuwa naye.
Oh yeah.
Umeelewa?
Oh yeah.
Lazima ni, unajua ile kama nilivyokuambia nishafanya upuuzi wa aina nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nichague nani wa kuwa naye, kwa sababu ukiangalia hata wenzetu Marekani ukuta Snoop Dogg ni muuni kwenye TV, lakini ukirudi nyumbani ana mke, ana familia. Kwa hiyo ametulia exactly.
Ametulia. Yeah.
Kwa hiyo ilifika ilibidi nichague nani wa kuishi naye. Nikawa sina choice. Na Najma, niko na Wahida na msichana mwingine apendagi kumtaja jina. Yeah. Kwa hiyo
So ulikuwa na wasichana watatu at the same time.
at the same time
Na wote wanajua bana.
nawapa mapenzi sawa. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nafanya upuuzi wa hali ya juu.
Yeah.
Kwa hiyo mamangu ni mtu pekee aliniambia bana wewe hebu acha haya mambo.
Uh-huh.
Usije kuwa kama babako.
Uh-huh.
Umeelewa?
Uh-huh.
Kwa hiyo inabidi ukae uchague uoe, utulie na msichana. Kwa hiyo kwa bahati nzuri au mbaya kwa wale wasichana ambao niliwaacha, ila nzuri kwangu na Wahida. Wahida akapata mimba, akawa mjauzito.
Oh yeah.
Na nikaja kufuatilia
So you ulimchagua Waida over Naj.
Wahida, nikamchagulia kwa wote.
Oh yeah.
Kagundua kwamba ni msichana ambaye tunapendana zaidi, hana maskendo kwenye mziki, sijui kaenda kuimba wapi, sijui hataki mambo hayo nini, yuko tu nyumbani, kazini kwake nyumbani nini.
Ataki zile social media selfie nini? Uh-huh.
Nikagundua huyu mbona yupo kwa ajili yangu mimi na mpaka na mimba hii na mtoto wangu, kwa nini situlie na hichi kitu?
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoamua kutulia na Wahida, nikaamua kuweka maisha yangu kwake, na mpaka leo ni mke wangu wa ndoa kabisa. Hao wengine nikaona nikawafuata na kuambia live.
Oh yeah?
Sikuwa na muda tena wa kupoteza. Nikamwambia
Reaction yake ilikuwaje? Like hao wengine reaction zao zilikuwaje?
waliumia sana, yani alikuwa muda, kwa sababu wengine walikuwa bado wanang'ang'ania mpaka ile mtoto anazaliwa, unajua bado hawataki kukubali, unajua kupokea ukweli. Kina Naj nani hawataki kupokea ukweli, wanateseka yani. Lakini nikamwambia lazima mkubali kwamba umeelewa?
Si Mnyamwezi tena.
Lazima ukubali kwamba sasa nimeamua, sitaki tena kufanya upuuzi.
Oh yeah.
Yaani amini, sitaki kukudanganya, yani sitaki kukudanganya wewe tena zaidi. Nimeamua kuwa na huyu ana mimba yangu na ndo nitayemuoa. Wewe endelea kwa maisha yako kwa uzuri tu, marafiki.
Oh yeah. Kwa muda gani ulikuwa nao?
Najma nimeanza kuwa naye muda mrefu, kwa sababu Najma nimeanza naye kuwa like mwaka 2008. Nikaja naye 9, 10, 11, 12, 13, 14 nafikiri.
Yeah.
Yeah, no, 13, 14 ndo tukaanza kuachana. Kwa hiyo nimekaa naye almost miaka kama 5 hivi.
Muda mrefu.
Nikaa naye Najma.
Na Wahida ulikutana naye vipi pia? Na how long imekuwa?
Waida sasa ni huyo ndo mama yao zaidi. Huyo miaka karibu 12 nyuma huko.
Oh yeah?
Kutana naye club Belikana.
Oh yeah? Ulikutana naye club Bilcanas.
Yeah.
Na ndo mke wako?
Ndio maana baki na mimi na Musu ya ile.
Baki na mimi na Musu. Oh, so the song ilikuwa nimededicate kwake.
Ile nyimbo yangu Belikana kutana naye.
Watu wengi hatuamini kwamba okay, demu wa club hawezi kuwa mtu ambaye utakuwa naye muda wote.
Ndio.
Kitu gani ambacho ulikiona kwa Wahida mpaka ukaamua awe your baby mama, your wife, mpaka ukasema she's the one?
Niligundua club alikuja tu kutembea na kunywa soda.
Oh yeah?
Yaani sio kwamba kila anayekuja club labda anajiuza au unajua ile muuni. Alikuja tu na sio mtu wa club, alikuja tu mara moja.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikagundua, tukaanza urafiki, urafiki, baadaye tukaja kuwa wapenzi, wapenzi, tukaachana kidogo, unajua tena.
Yeah.
Ndio hivyo nikawa napotea potea mara kina Naji huku nini narukaruka, baadaye akarudi, kurudi ndio hivyo tena na mimba na nini, harusi. Kwa hiyo nimekutana naye tu kama freestyle tu. Sio kwamba eti ile nimekutana naye unajua nimemuona da bwana unajua.
Oh yeah.
No, haikuwa hivyo.
Kawaka. Okay.
Yeah.
All right, boys and girls, ladies and gentlemen, I'm having Blue Bayser in the house. Bado kuna ngoma moja nakuja kuibonyeza kwenye show la Kibabe the playlist. But I want to throw this back, then I'll be back.
Ni miaka mingi niko nawe lazi, nimevumilia mengi kwenye.
Yeah, kutoka Kawa Beach, Dar es Salaam, we are Shemini Omari Tambwe, the baddest boy LilOmmy. Hit me up on Instagram, Facebook na Twitter, LilOmmy. I got BaySer Busy Blue. Na nimelock blue pia, yeah?
But safi, safi, safi sana, yeah.
Yeah. Positive. So positive, yeah. Blue, this situation ya kuwa na wasichana watatu at the same time ambayo pia ulikuwepo na Naj.
Yeah.
Katika hiyo ngoma alikuwa na sound like "Don't Let Me Go", like anakuomba usimwache and stuff like that.
Yeah.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu mzee, mimi mwenyewe wa Kiislamu. Tunaruhusiwa kuwa nao mpaka wanne.
Kweli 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 Bwana Omar.
Ukuifikiria hiyo? Naam.
Unajua
Na tuko katika mfungo wa mwisho yake.
ni kweli wallahi, mimi na mimi pia ni kweli ingewezekana ningeoa wote watatu. Lakini sasa ubaya unakuja hawataki, unajua. Alafu pia mke mkubwa, yani mke wangu ambaye ndo mke wangu ambaye sasa hivi hataki hayo mambo tena, na wale pia hawataki.
Kulikuwa kuna mvutano. Wahida.
Unajua uzuri ingekuwa tayari nilikuwa na mmoja afu unaenda kumfuata mwingine nini, lakini wote kwa pamoja. Unajua wanawake wana kitu ile wanataka kujua nani zaidi ya wote kati ya wale watatu.
Yeah.
Kwa unapompata mmoja ukasema bwana mimi nitakuwa na huyu, nitamuoa huyu, wale wengine tayari wanaona kwamba kama umeona kwamba hawafai. Umeelewa? Lakini Kiislamu inaruhusu, ingewezekana pia ingekuwa kheri pia.
Oh yeah? Na wote walikuwa wanajuana.
Yeah, wanajuana lakini wanajifanya kama hawajui wakiwa na mimi.
Wanapotezea.
Yeah.
Kila mtu anataka kuonyesha makali yake, yeah?
Makali yake kwa sababu waliamini huenda ataibaki ndio huyo atakuwa amebaki.
Yeah. Alright.
Yeah.
Hii ni nyingine na kuchimba Blue. Mitaa ya Sinza pale, mitaa ya Morimori pale, aliwahi kutokea mrembo mmoja ambaye anakuwa most influential model kutoka TZ Tanzania, Madam herself, Wema Sepetu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
This time alikuwa sio staki hivyo, wewe ulikuwa na date naye, labda kwa sababu wewe ulikuwa ni star by then, na kukawa na story kwamba TID alimchukua kutoka kwako, mkaja mkafanya ile ngoma Nilikataa pale MJ's Record, na ikaonekana ile verse kama ilikuwa ni message kwa Wema hivi nini.
Naam.
By the way, ulifanya ngoma na TID, mtu ambaye Amekuchukulia dem, hukumind kufanya naye ngoma?
Yeah.
One, two, like was that a verse ilikuwa direct kwa Wema?
Ah, aisee, leo nimepatikana. Ah, unajua kuhusu Wema, unajua sasa hivi nina mke, lakini sio mbaya nikizungumzia sababu ni past, yeah.
Yeah. Tuna throwback hizo. Yeah.
Wema ni kweli, Wema alikuwa girlfriend wangu, ni kweli kabisa, ni kweli Wema alikuwa girlfriend wangu, na watu wanajua, watu ambao walikuwa wanafuatilia hiyo story.
Yeah.
Lakini unajua kwa kipindi kile, kama nilikwambia, nilikuwa bado sijakuwa kwenye serious ya kusema nitakuwa na mwanamke eti atakuwa mke wangu wa ndoa au nini.
Na nani?
Kwa hiyo hata Wema kuwa na TID haikuniuma kivile, sio kama umenielewa, yani haikuniuma kivile, na nilikuwa najua kwamba yuko na TID, lakini sometimes kama anakuja niko naye fresh na I don't give a shit, unajua yani kwenye maisha hayo.
Oh yeah. Yeah. So uliona poa. Yeah.
Kwa hiyo kuhusu TID nilikuwa ni mtu ambaye namfeel na namheshimu kama kakaangu. Kwa hiyo kunifuata kuimba ile nyimbo nilikataa. Kwanza sikujua lile wazo lilipata wapi yeye na mimi huwezi amini sikufikiria kama eti ile verse namwandikia Wema. Lakini baada ya kuimba na kuiangalia, nakumbuka hata siku hiyo nafikiri na yeye nilikuwa niko naye, akaniambia hii nyimbo mmeimba kuhusu nini? Unajua siwe. Na mimi nikaanza kufuatilia kwa makini, nikaona, hii nyimbo mbona kama inahusiana na hii skendo ya TID na mimi, umeelewa? Lakini sikuimba kuhusiana na Wema na wala TID hakufikiria mambo ya Wema.
Oh yeah.
Na tukiwa tukikutana na TID hatuzungumzii kuhusu Wema.
Oh yes.
Yaani ule muda wa kuspend, unajua tulikuwa tu kama tuna spend time tu, unajua?
Oh yeah.
Yeah.
So zilitokea tu hivyo yani.
Ilitokea tu hivyo.
By the way, congratulations mwanangu, kuwa na ndoa, kuwa na watoto wawili sasa hivi eh?
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru.
Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaamua kuoa? Wengi vijana wanaamini like kuoa ukiwa na umri mdogo, wanasema damu bado inachemka.
Yeah.
Wewe damu yako uliipoza ni? Au ilishachemka sana long time ukasema no?
Hamna bana.
Yeah.
Si unajua mi bana, mi babangu ni kama nilivyokuambia, babangu mi hakunilea, lakini babangu sio mtu wa hapa kidogo, ni kwao Khartoum huko Sudan huko. Kwa hiyo kwenye ukoo wetu upande wa baba hatuamini zinaa, yani hawaamini mambo ya zinaa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ugomvi mkubwa mi na babangu ulikuwa ni mimi kuwa na mke, umeelewa?
Yeah.
Yani amini kuhusu zinaa kwamba eti utakuwa tuna wanawake, amini.
Yeah.
Ananiambia ushakuwa sasa hivi una miaka, mimi sasa hivi na miaka 28.
Oh yeah.
Kwa hiyo ananiambia ile swala tangu na miaka 24. Oh bwana, oa, si kwetu tunaoa mapema. Kwa hiyo najaribu kumkwepa kwepa pia marehemu mama kabla hajafa akaniachia usia, bwana oa mwanangu, usahau kuoa. Nikakaa nikaona mwenzangu niko naye ameshanizalia watoto, ananipenda.
Yeah.
Kwa nini sihalalishe bwana?
Oh yeah.
Na huku napata malalamiko kwa wazazi. Nikaona wacha nioe.
Oh yeah.
Ni muda mwafaka kwani.
So ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo ya.
Umesema kwamba like umetokea katika familia ya dini Kiislamu zaidi nini, though umejichora tattoo, kitu ambacho kidini inaonekana sio sawa.
Sana sana. Yeah.
Una regret kuwa na tattoo mwilini mwako?
Kuhusu tattoo zangu mimi I don't regret kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho nimeandika.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kama hapa nimeandika mimi na tattoo 5.
Una tattoo ngapi zinahusiana na nini? Tattoo 5.
Yeah. Hapa nimeandika tarehe kwenye shingo, nimeandika tarehe ambayo amekufa mama yangu mzazi.
Yeah. Yeah, RIP mother.
Kwa hiyo sitoisahau. Kwa hiyo kuiandika tarehe ambayo mama yangu mzazi amenizaa, to me sidhani kama ni dhambi. Na hapa nimeandika watoto wangu. Hapa nimeandika in God we trust. Kwa hiyo sasa in God we trust.
In God we trust, huh?
Hapa nimeandika God's son, yani mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu.
Yeah, nimechora nyota yangu imebebwa na malaika.
Yeah.
Huku nimeandika thug life, maisha magumu ambayo niliwahi kuishi amini.
Thug life. Yeah.
Kwa hiyo nimezungumzia vitu ambavyo ni maisha yangu. Kwa hiyo kwa mimi sidhani kama kuna dhambi kuchora kitu ambacho kina maana nzuri, kinapendeza.
Oh yeah.
Ningechora mwanamke au nini. Sema leo hii labda nichore, sipindishi kauli za Mungu, hapana.
Yeah.
Mimi ni Muislamu na nimefunga leo.
Yeah.
Lakini imani yangu inaniambia hivyo. Na si neno langu sio sheria, ila imani yangu inaniambia hivyo.
Yeah.
Let's say leo hii nikichora maneno ya Mungu mgongoni, nitakuwa kweli nimekosea? Kwa mimi nafikiri sio kitu kibaya.
Oh yeah.
Yeah.
Alright, Blue umeshafinya ngoma 4, bado ngoma moja ya mwisho, then kuna stories za mwisho mwisho hivi tumalizie ni ngoma gani, then tuje kumalizia ma stories za mwisho mwisho mazee.
Ya mwisho naomba iende kwa Sean Carter, ya Young Hova, Jay-Z.
Yeah. Yeah.
Also bwana bosi huyu ambaye anafanya rap, mtu mzima ambaye sauti yake mpaka leo haijabadilika.
Yeah.
You know, Jay-Z ni moja marapa ambao wana inspire sana kuendelea kufanya rap music. Pia kapo yake naipenda sana na mke wake wote wanaishi vizuri, no scandals, scandal kidogo kwa mbali.
Yeah. Queen. Yeah.
Jay-Z, afu hii ngoma yuko na mkewe ndani. Yeah, Babylon BC kwenye game, Lil Ommy the playlist.
Hey.
What's going on? Yeah, nimekuwa kiakili, nimekuwa kimuziki, roho ya kijasiri na wajua wanafiki, na kwenye tua na kamua kila wiki, sibani pua wanajua mashabiki, ukizingua na zingua kwani vipi, ukibandika na bandua so riziki, tunaomba dua Mungu tupe riziki, tukikamua na kamua taki kiki, nimerudi tena tena kwenye chati, spidi kama duma, mwendo motobati, kile kitu zima kachizi wa kimang'ati, micharazo wanangu mko wapi, na zileta giza napokata nyaya na wanyima visa, hamwendi Ulaya na waangamiza kama gonjwa la miwaya, nishawasha moto waiteni fire.
Hey, you already know.
BC Babylon
Hey.
Chorus, au sio?
Yeah.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
You already know.
Hey.
You already know.
Hey.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Alright. Kazi kwenu paparazi, pigeni picha, wekeni wazi, huu ni kweli na wazi. Kazi kwenu mashangazi, mwageni radhi, star nimerudi kwenye kazi, na kwenye show kijejoni shazi, na kwenye flow nimerudi kijambazi, na hizi baraka zimetoka kwa wazazi, na mikiraka na wakilisha uswazi. Yeah, some stuff like that, man.
Oh yeah.
Mistari kibao hivyo, so unajua.
Oh yeah. That's very true.
Yeah.
All right. So busy. Swali moja lilikuwa ni kwamba mawili nimekwambia ya mwisho, yeah?
Yeah.
Ni kwamba watu wengi wanakuamini kama msanii mkali, mashabiki wengi wanaona like Blue mbona level fulani hivi za kimataifa, mipango za kolabo, wangependa kuona like unatokea kwenye ma awards hivi, kwenye manini nini nini zile.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
E bwana, ni kweli nimekuwa nikipata mawazo hayo mengi kwa watu mtaani kwamba bwana, vipi nyie ndo watu wa kwanza ambao mmepasua huko Makenya Kenya, huko ma Uganda, Maburundi, lakini sasa hivi mziki umekuwa umeenda mpaka ma Nigeria hapa, ma South Africa huko ma West, yani unajua inakuwaje kuhusu wewe Bayser?
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nawajibu ni kwamba unajua mabadiliko siku zote yanakuja na maumivu. Kwa hiyo haya mabadiliko yaliyotokea kwa sasa hivi kwenye mziki wetu, tumeona watu kama wakina Diamond, wakina AY wameupeleka mziki wetu pazuri.
Yeah.
Yeah, ni kitu kizuri, kitu ambacho kinafanya wengine tusifike labda huko au bado hatujafika huko kama watu wanavyoona, ni zile connection, yani zile connection ambazo kuna watu wa design moja wanazo, kwa wanashindwa kutoa kwa wengine.
Oh yeah.
Umeelewa? Hilo ni tatizo kubwa sana kwa sisi wa Tanzania, lakini ukiangalia wenzetu wa Nigeria unakuta wanapelekana wote.
Yeah. Oh yeah.
Kila siku unamsikia msanii mpya kutoka Nigeria, lakini kutoka Tanzania utasikia tuzo. Sizungumzii kwa ubaya, lakini utasikia tuzo watu wanaoenda ni wao wao tu. Lakini pia kitu ambacho kinafanya labda wengine tusikwende huko ni pia zile video ambazo labda watu sasa hivi wameanza kuzifanya. Sisi tulikuwa tunafanya video kiolela olela, unajua unafanya video utumi huko matrace manini, lakini sasa hivi tumeanza kuamka na tunaanza kutuma mavideo huko na nini, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hicho kitu cha pili. Cha tatu pia ni bahati. Bahati unajua eh? Mungu tu mwenyewe kama ataamua basi itakuwa inawezekana, lakini unaweza kuhangaika
Lakini bahati endane na kazi kwanza.
yes, upate connection, upate kazi nzuri kubwa, alafu upate bahati, basi utafika, kwa sababu nimeona watu wanashuti mavideo South Africa manini, alafu tunakutana nao show hapa hapa Singida, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pia bado inakuwa hawana bahati. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ndio vinatukwamisha sisi wengine ambao hatujafika huko kwenye ma award ambao wao wanayaona.
Oh yeah. All right.
Yeah.
Uliwahi kusema kwamba Mboga Saba ndio ngoma ambayo imevunja rekodi katika ngoma zako zote.
Sure.
Kitu gani ambacho ulikiona Ngoma Saba na imebadilisha mwelekeo wa mziki wa Blue?
Yeah, Mboga Saba naweza kusema ni nyimbo ambayo imepokelea kwa muda mfupi kwa sababu ina almost karibu wiki 2, lakini inaenda kwenye viewers kwenye YouTube karibu 300,000. Umeelewa? Lakini ukiangalia Baki na Mimi hata 300,000 haijafika. Sio kama umeelewa. Japokuwa ni nyimbo ambayo imependwa, nikiperform watu wanaipenda sana, lakini haijapokelewa na ukubwa wa ule ambao labda mimi nilifikiria.
Yeah.
Kwa hiyo Mboga Saba ukiangalia kwa muda mfupi watu wameshaishika, wanaiimba kwenye YouTube huko wanaipenda. Kwa hiyo ni habari nyingine kwa kweli Mboga Saba to me.
Oh yeah.
Yeah.
All right, boys and girls, ladies and gentlemen, mimi naitwa Omari Rajab Saleh Tambwe RST, jina langu LilOmmy, ID yangu imekuwa show poa. Thanks kwa kuweza kuwa nami kuanzia time ya 6 mpaka time hii. Blue, asante kwa kudondoka mwanangu.
Asante bwana, mimi nashukuru Lil Ommy, nawashukuru ndugu zangu wananisikiliza.
Yeah.
Nyumbani pale na rafiki yangu anasikiliza Timo, Taufiki, mke wangu, watoto wangu, rafiki zangu wote wa karibu ambao wananisikiliza na kunisupport, mashabiki. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Waislamu pia nawatakia Ramadhan Karim, Wakristo pia nawatakia heri kwenye maisha yao.
Yeah. Yeah.
Times FM, bonge la radio, bonge la pidi la kibabe ili hapa.
The playlist.
The playlist, the Baba and the homie right here.
Huh?
Wana support bana, watu kama wawepo.
Yeah. You already know.
It's all good, man. Thanks for everything.
All right.
Also, peace.
Guys, nakutakia weekend njema na kuacha na Blue BAYSER yuko na Ali Kiba inaitwa Mboga Saba. Enjoy.
Mboga Saba umeniteka, makahaba na wacheka, kwenye mkataba na
Yeah.
Playlist, au sio?
kuweka, kwenye mahaba Shola Kibabe na mwanangu Lil Ommy, au sio?
Shola Kibabe. You already know, huh?
Jumamosi saa 6 mpaka saa 8 leo tumekiwasha ma interview manini maukweli wa kila kitu.
No more. No more.
Peace Babylon, au sio? Usiguse waya utarushwa. Ya basi mororo na kupenda na ngozi yako nyororo, kote unakwenda hata kwenye vigodoro, penzi lako limenifunga.